Waandishi wa habari wameonywa dhidi ya kuangukia katika mtego wa taarifa potofu, upotoshaji na picha zilizobadilishwa kwa kutumia teknolojia ya akili bandia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa Baraza la Habari Kenya MCK Maina Muiruri amesema vyombo vya habari vina jukumu la kulinda imani ya umma kwa kuhakikisha taarifa zinathibitishwa kabla ya kuchapishwa. Muiruri amewataka wanahabari kutumia AI au akili bandia kubaini maudhui yaliyobadilishwa, kuchanganua data na kuimarisha uchunguzi wa ukweli. Amesema asilimia 60 ya wanahabari watakaoshughulikia uchaguzi huo watakuwa wakifanya hivyo kwa mara ya kwanza na kusisitiza umuhimu wa mafunzo na uhamasishaji.
It is important for journalists, especially the digital journalists, to actually even now have the skill and know how to navigate during that time. Now that AI has disrupted the world, as you all know, in all sectors, you know that it has rapidly changed how journalists produce, verify, and even distribute information. So during the general election season, AI...
We must be cautious about what is happening around us in the era of AI, and also how to counter hate speech and toxic political discourse. Most important, we have to preserve public trust in journalism. As journalists, we must preserve public trust in journalism. Newsrooms are developing policies on AI use and disclosure also.